Waganga wakahangaika pale, wakahangaika wakatoa yote.
Mm.
Kutoa yote sasa ile moja ndio ikawasumbua. Kwenda kwenye ile nyumba ya babu likakimbilia makaburini.
Mm.
Kufika makaburini, waganga ndo wakaanza kuelezea, akasema naambieni kitu jamani.
Yeah. Mm.
Huwa mnaona paka mkubwa, paka mkubwa ndo katika majini yote tuliotoa, huyu ndo kong, yani ndo jini mkubwa.
Okay.
Na ndo ambaye anageuka kuwa bundi mchana.
Yeah.
Huyu marehemu alifanya nini? Alimmeza ndani yake. Sasa alikula naye amini.
Ah.
Sasa baada ya kufa mzee, ndio leo ambayo ndio michezo yake paka, au ukipita makaburini usiku unaona mtu anacheza yale mawe, au unaweza kupita mchana ukuta bundi mkubwa.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Sasa sio bundi wa kawaida. Yaani mzee alivyokufa na yenyewe likawa linaendelea kufanya maisha kwenye kaburi lake, siamini.
Ah. Mm. Oh yeah.
Linaondoka linazurura, lakini maskani yake kubwa ni pale.
Pale.
Umeona?
Mm.
Waganga wakanyosha mikono wakasema jamani, mbie.
Mm.
Wakasema hivi,
Mhm.
hapa hatuwezi tena
Mm. Mm. Mm.
kulitoa hili kubwa.
Mm.
Umeona? Ili uwezo wake ni mkubwa, ganga yetu sisi mdogo.
Mdogo. Mm.
Wakijiji akasema jamaa hatutaweza. Haya tuliopata fanya nini?
Mm.
Tuwateketeze.
Eh.
Basi akazichukua ile hela na kijiji, tukarudi pale pale nyumbani kwa bibi.
Mm.
Wana kijiji ukawa amejaa kibao.
Mm.
Niliona aibu sana siku ile.
Mm. Pale kwenu.
Nakumbuka.
Mm.
Jisikia aibu sana.
Mm.
Alafu ndio kwa nakuwa kuwa pale.
Eh.
Watu wananiangalia mimi vibaya.
Mhm.
Basi bibi anamwaga jasho.
Mhm.
Unajua anamwaga jasho, amechoka.
Mm. Yeah. Yeah.
Vile vitu wakati wa kukimbiza anatumia nguvu, si vinatumia damu.
Yeah. Mhm.
Basi wakaanza kuelezea hata zile damu.
Mm.
Ile damu ile ujue
Mm.
marehemu Michael, nakwambia kama yule Michael alikuwa anakuambia mtoto wa kakake bibi.
Yeah. Mm.
Kijijini pale watu ilisadikika amekufa kwa ukimwi.
Mm.
Lakini hakuwa ukimwi.
Mhm.
Nilikuwa na ukimwi wa kurushiwa, ilikuwa ni ni jini.
Mjini. Eh. Mhm.
Umeona bwana?
Eh.
Ambaye bwana, mnakumbuka siku fulani, fulani fulani alikufa, alikuwa anaumwa ukimwi, anasadikika na ukimwi tu ndio. Na kwenye msiba wake alivyokufa tule msiba, kuna kuku hawa wawili wanaonekana chooni, wamevishwa pete.
Ah. Ah. Wawili. Mm. Pete. Mm.
Msiba wake watu walikataza kulia.
Msiba wa Michael. Mhm.
Ndugu zake, mtoto wa kakake wakakataza kusema ukiona kuku kama hivi ni michezo, kwamba akilia mtu mwingine afanye nini?
Yeah. Mm.
Mkilia kuna uwezekano kuja kuua mtu mwingine yote baada ya msiba akafa mtu mwingine.
Okay. Yeah.
Mnakumbuka ndio ile mlihisi kwamba ni jamaa amekufa na ukimwi, na wale kuku watu walihisi kwamba ni ushirikina tu, lakini huyu hakufa na ukimwi.
Ah.
Wale kuku mlioona wamevaa pete mbili, yale ndio majini yalikuwa fanya nini?
Mm.
Yakimnyonya huyu jamaa na kuonekana ni lakini huyu jamaa ni nini?
Okay. Mm.
Ni kafara.
Okay.
Damu yake hii hapa.
Mm.
Yaani kwenye chupa nyeupe hivi ndefu kama ya wine.
Mm. Mm.
Hii hapa. Si nakwambia zile damu zimekaa kile imejaa. Unakuta kuna damu hapa pana kama maji imejaa.
Mm.
Hii damu ya Michael, hii damu ya fulani, waliorozeshwa ho.
Eh. Mm. Inatenganishwa na kamaji fulani ambako kana eh.
Maji.
Eh.
Haya. Na kuna mwingine alikufa kwa kichoma, ambaye alifariki kwa kichoma, alipata kitu kama chembe chembe, kichome kichome akafariki, ambaye kile sio kichome.
Mm.
Mtu akutumia jini, jini likiingia linaingia kwa njia ya kichome.
Eh.
Na jini kuna majina ya design mbili. Jini la kutengenezwa,
Mm.
lazima jini la kutengenezwa ile jumba la konokono. Yaani ukiona mganga wote na jumba la konokono sio mtu mzuri.
Mm. Mm.
Unapata konokono ya jumba.
Eh.
Majini mengi, huwezi kutengeneza jini bila ile jumba la konokono lile.
Lazima uwe nalo.
Jini la wembe, sindano ambayo haijatumika, uzi mweupe, ile jumba.
Mm. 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 Mm.
Sasa mtu akutumia jini lazima atumie ile jumba. Ile jumba ni kama usafiri wa jini.
Okay.
Kuna majini ya kutengeneza. Na vile sindano ndo ambayo inanuiwa na kuja kuchoma.
Mm.
Unaweza kuwa umekaa hapo ukajisikia kitu kama kimechoma, ni jini.
Yeah. Mm. Yeah. Ah.
Jini likimuingia mtu anamuingia kwa njia ya kichomi.
Mm.
Ndio lianze kufanya, lianze kuishi na kufanya mambo mengine humo ndani.
Kumwingia. Mhm.
Basi bwana,
Mm.
katolewa pale, akatolewa ile jini wakaliacha. Baada ya hapo hatukukaa sana,
Mm. Mm.
kama mwezi. Baada ya kutoa ile kama mwezi sasa, bibi akaanza kuumwa.
Mm.
Kumbe kuumwa bibi bado ule ushirika alikuwa anautaka.
Ah, ushirika wa madude yake yale.
Umeona? Akaenda tena kwa nani?
Mm.
Kwa hiyo mnywe tena kwambia, akaenda kuomba.
Eh.
Umeona?
Uh-huh.
Wachawi wanapeana eti.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuwa wamemtoa uchawi, kwanza hujatumalizia pale wakati namna ulivyomtoa, baada ya jamaa ameshika chupa, baada ya kuelezea chupa matukio nini kilifuatia?
Na alisha Baada ya ile chupa waganga kaelezea ile chupa, ni zile chupa kama nilivyokuambia, kuna damu ya Michael, kuna damu ya Mdong'ala, ndio akawa anaelezea kila mmoja, yani wale waliotoa kafara wote, zile damu zinamokaa mle ndani, yani katika mazingira ni damu, ni kafara.
Eh. Ah. Mm. Ah. Mm.
Majini anakunywa damu, lakini damu hainywi kwamba inaisha yote, inahifadhiwa kwenye chupa.
Yeah. Ah, okay.
Chichi chichi, ile chupa ndio majini yenyewe yale yanakula zile damu.
Mm. Ah, ile damu. Okay. Yeah.
Inaishi yote, yeye anabaki nayo nyingine.
Ah. Ah.
Lazima abaki nayo.
Sawa sawa.
Basi bwana, baada hapo zile hela zikaonyeshwa kwamba jamani hizi ndio tukajua kwamba babu yale majini alinunua Tanga, na yale majini ni majini makubwa, mengine ni majini yenye asili ya Kiarabu, ya Warabuni, kama ile hapo ambalo hawakuweza kulitoa, ndio jini kubwa.
Mm. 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 Mm.
Basi wakachukua moto, wakachoma zile hela, wakamwaga dawa zao, wakaunguza ile chupa, lakini waliondoka nayo.
Mm. Mm. Chupa.
Waganga waliondoka nayo.
Okay.
Mpaka leo sasa tujue ile chupa ndio kufanyia nini.
Ah.
Wasema hapa haifai kuchoma wala kulia hii, sasa kwa mujibu wa kazi zetu tunaondoka na
Unaona. Ah.
Haya, wakaondoka.
Aha.
Sasa maisha yakawa yanaendelea.
Mm.
Kabla hapo tunaishi, bibi alikuwa mpole sana, alikuwa mpole kupika kaa hawezi, mimi ndo nikawa napika.
Yeah.
Ghafla alikuwa alisononeka sana.
Mm.
Akaanza kuumwa mara miguu. Kumbe sasa bibi naye akalalamika akisema da, bande wesicha tena wameniweza.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Baadaye akaenda kwa mnywele kule, akawa anahitaji tena, anaomba apewe chochote kitu.
Mm.
Unajua wachawi wanapeana.
Yeah.
Sasa alishaapishwa kwamba asije kujaribu kushiriki tena.
Yeah.
Ile kitendo yupo kwenye process za kupewa ule mzigo ile apewe, ndio akaumwa ile miguu, akavimba miguu, akaweze kutembea.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna ndugu zake wadogo zake wanakaa kana malenga kando, anakuja anamhudumiwa na kijiji, wengi walikuwa wanaomba kiwezekana naye afe.
Aha.
Basi bwana, maisha akaenda, maisha akaenda, siku kwa siku bibi akafanya nini?
Ah. Mm.
Akafariki.
Akafariki pia. Aha.
Sasa bibi alipofariki, mimi kama mimi ikabidi sasa niende kuishi kwa ndugu zake bibi, yule bibi, nikaenda kana malenga.
Ndugu zake nani? Aha. Yeah.
Sasa kule mimi sikudumu sana.
Yeah.
Kwenda kule, kama ukijua bibi yangu mwenyewe huyu, bibi yangu mimi za mama alishafariki kitambo. Huyu ni shangazi yake mama, ni si mke wa mjomba wake mama.
Yeah. Yeah.
Basi nikaenda kule kana malenga, nikakaa kaa kule, nikawa nachungishwa ng'ombe.
Mm. Mm.
Bado nikawa nasemwanga sana, napewa ng'ombe ngachunge.
Yeah.
Ikafika kipindi na mimi nikawa napenda niende shule, wananitenga, watoto zao wanaenda shule. Basi pakawa na hali fulani ya manyanyaso manyanyaso.
Yeah.
Mimi siku hiyo nakumbuka
Mm.
kuna mjomba wake mama mwingine naye yupo kule kule.
Mm. Mm.
Wewe nini wewe? Unataka kuchunga ng'ombe? Kwanza sio koo yetu, tunakusaidia tu.
Mm.
Una cha kulisi hapa, nataka shule shule. Siende kwa babako akupeleke shule.
Mm.
Babako anajua alipo, sijui nini nini.
Mm. Mm.
Babangu mimi kipindi nimeshana naye miaka ya nyuma, wakati nikiwa mdogo nakumbuka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Zamani napata picha tu, atakusomesha mwenyewe, anakula tu maisha huko, sijui nini, maneno kiba.
Mm. Kibao.
Sasa siku hiyo
Mm.
asubuhi mimi nikawa nakula chakula.
Mm. Mm.
Akaniambia, ng'ombe alikuwa kipindi kwa ni cha kiangazi.
Mm.
Kipindi kama nilivyokuambia, kipindi cha kiangazi watu wamevuna vuna ng'ombe wamepeleka asubuhi wakachungwe.
Yeah, yeah.
Mnachunga chunga nyewe raia mpaka saa 4 ndio mnapeleka sehemu ya makutano ya ng'ombe, watu wanachukua ng'ombe wanaenda kuchunga.
Yeah.
Sasa mimi siku nachunga chunga pale nyumbani, watu wamevuna zile ng'ombe za pale nyumbani.
Mm. Mm.
Maana baada ya babu kufa, alipokufa tu babu, baadhi ya ng'ombe bibi aliwapeleka kwa ndugu zake kule kule.
Yeah. Ah, kwa ndugu zake.
Baada ya kuhamia huko.
Okay. Mm.
Kule Iringa na hiyo tabia, baadhi ya ng'ombe wengine akapeleka kwa watu binafsi, ile kwamba bana nifugie ng'ombe kila mwaka, ng'ombe akizaa baada ya mwaka naochukua au ni mbuzi hivyo.
Mm. Mm. Moja. Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Basi mambo
Mm.
akaenda hivyo.
Mm.
Nikawa naishi na wale watu kule kwa ndugu zao sasa.
Siku umeenda kuchunga sijui. Siku ulikuwa umeisha pale umesema sijui umeenda kuchunga sijui. Kuna tukio unataka
Ilikuwa ni kiangazi.
Mm.
Zile ng'ombe zile Tunachunga kwanza pale, afu baada hapo ndo tupeleke sehemu ya makutanio.
Mm. Yeah.
Hicho ni kijiji kingine.
Okay.
Sio taratibu wa huku tena, huku Image.
Mm.
Hiyo ni kana Malenga.
Yeah. Yeah.
Sasa manyanyaso akawa mengi sana. Sasa siku hiyo nimerudi kula.
Mm. Mm.
Kuna mtoto mmoja hivi wa kike anaitwa Lemina.
Yeah.
Mtoto wa mjomba ule wa pale.
Mm. Mm.
Mimi nakula kula ugali ili niwachukue ng'ombe napeleke kule.
Mm.
Maana kule ni kipindi hicho kijijini chai asubuhi hamna, nakula kipolo, kulikuwa na kipolo kimebaki.
Yeah.
Basi.
Mhm.
Nimekula zangu pale, wakati nakula kipolo sasa.
Mm.
Ndio siku ya mimi kuondoka hapo sasa.
Mm.
Ng'ombe wakawa wameondoka pale, wanaenda kwenye maeneo ya watu, kwenye mabua ya watu.
Yeah. Mm.
Basi yule babu, "Wewe toka nje." Alikuwa anaezeka nyumba kwa nyasi, amepanda juu ya ngazi anaezeka.
Mm. Yeah.
Nikamwambia yule Mina, kamfukuzie ng'ombe. Nilikuwa bado mdogo.
Mm. Mm.
Kamfukuzie ng'ombe.
Mm.
Ah. Hiyo tunaitafuta 2014, ilikuwa ni Disemba sijui ile.
Mm.
Tunaitafuta 2014 sasa.
2014, 2004.
Tunaitafuta 2004.
Yeah.
Sio kwamba 2003.
Yeah.
Sasa Disemba tunaitafuta 2004.
Mm. Wow.
Basi bwana.
Mhm.
Nenda kafukuze nini?
Ng'ombe.
Kafukuze ng'ombe. Nikamwambia yule mimi naenda kafukuze, ni wa kike.
Mm.
Baba akamwambia, "Wewe, sitoka huko ndani kafukuze," akanitukana.
Mm.
Si nini? Ah, mimi nikashikwa na hasira, nikamwambia sitoki. Mimi nataka nile, mnanyanyasa nyanyasa watoto wanaenda shule kila siku.
Mm.
Nakumbuka kwa Jumamosi, siku kama leo bila shaka, maana kwenda shule.
Mm.
Mimi sina kula mara moja, ambia afukuze ng'ombe.
Mm.
Alinitukana sana, mimi nikakasirika.
Mm.
Nikatoka nje.
Mm.
Sasa alikuwa anaezeka hivi.
Mm.
Katoka nje, nikamjibu kiburi. Nikamwambia siendi kuchunga ng'ombe.
Mm.
Alafu nikamtukana.
Mm.
Unatukana mimi, ngoja nichunge. Alafu nilikuwa namuogopaga, alikuwa ananyanyasa.
Mm.
Nikasema sasa wewe sijui kitu gani, nilishikwa na hasira.
Mm.
Nikatoka hivi pembeni, nikaenda nikakusanya mawe.
Mm.
Kusanya mawe nikaweka kwenye shati.
Mm.
Nikaanza kumpiga nayo kule juu.
Akiwa kule kule juu. Mm.
Rusha rusha. Wewe tuondoka utalala, piga mawe basi. Yule Lemina anakuja nataka mtetee babake naye, piga mawe, piga mawe.
Yeah.
Watoto pale mtaani, hao wanampiga babu yako, piga mawe. Nilimpiga mawe pale juu, unajua?
Yeah.
Piga piga piga, afu mimi nikakimbia. Mkimbie zao, nikakimbia moja kwa moja.
Mm.
Ndio kawa tiketi ya kuondokea pale.
Mm.
Nikaondoka kana malenga kwa mguu, nikavuka kile kijiji kinachofuata Iringa, nani Image, nikaenda mpaka Ilembula.
Mm. Mm. Mm.
Nikapotezea potea yangu mimi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Upotea zangu mimi hadi Ilembula, nikaenda pale Ilembula nikazurura, nikaishi maisha kama chokorani.
Mm. Mm.
Nikakutana na rafiki zangu akina Jose nini, chota maji. Kuna mama mmoja nikawa namchotea maji kwenye kimgaa, maji asubuhi nikimchotea maji ambaye utaniwekea na kuchotea maji utaniwekea nini?
Mm. Mm.
Mshahara wangu utaniwekea maaba, makoko yale.
Mm. Mm.
Akipika wale jioni nakula.
Ah, ukoko.
Ukoko, lakini namchotea maji.
Mm. Mm.
Kwenye masaluni naenda, kuna dada mmoja saluni naenda nachota maji ananipa 200 nini.
Mm.
Basi maisha yakawa naenda.
Mm.
Sasa yule mjomba wake mama alikuwa anapenda sana kutoka kijiji, kama hana kazi anatoka kule kijijini anakuja hapo hapo Ilembula ndo kamjini mjini pale.
Yeah.
Anakuja kwenye banda la TV, banda umiza, angalia angalia television pale, mara mpira au kama sio mpira.
Mm.
Miaka ya nyuma kidogo huko. Angalia angalia sinema. Sasa mimi nilikuwa nikizula zula napenda kuingia mle ndani kuangalia sinema.
Sinema.
Sasa ningeingia kwenye sinema hivi namkuta, nikimkuta anakimbia.
Mm.
Pengine akinikuta inabidi nakimbia.
Mm.
Yale maisha nao nikaona mbona maisha ni taabu haya.
Mm.
Kakaa kaa pale, kuna rafiki yangu mmoja siku hiyo nilikaa sana pale kama mwaka hivi.
Mm.
2014 sasa ile pale ile ilikuwa Christmas, ilikuwa mwaka mpya.
Mm. Mm.
Tumesherehekea mwaka mpya pale, tukashawishiana na rafiki yangu kwamba kesho twende Makambako alfajiri na mapema saa 11 tukaamka.
Mm.
Baada ya ile mwaka mpya ule mkesha tukesha, tukaanza kutembea kwa mguu mpaka Makambako. Ah, ni parefu.
Mm. Mm.
Ni umbali kama hapa na Himo.
Mmetembea kwa mguu? Mlitumia masaa mangapi?
Tuliondoka saa 11 alfajiri tukaja kufika saa 1 jioni.
Siku nzima mmetembea.
Siku nzima tunatembea. Alafu na ule toto.
Mm.
Kuna sehemu tunatembea tunakimbia, kuna sehemu hatuna hela.
Mm.
Yale mabasi ya mkoani yakipita basi yakitupa yale matakataka yale machungwa tu mnakula, yani basi tu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tunafuata lami, mara tunakwepa lami, tunaenda reli, tunafuata reli, hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Tukaenda mpaka kule tukafika tumechoka. Sasa mwenzangu kumbe kule alikoenda naye hana makazi.
Yeah.
Kufika kule tukafikia mtaani. Kumbe kule yule ni chokora, akifika kule anaishigi mtaani tu.
Ah, nishiki mtaani.
Kafika basi wakutana na machokora wenzake pale.
Mm.
Kaanza kujimix maisha pale.
Mhm.
Makambako.
Na mamangu mdogo pale pale Makambako.
Mm.
Lakini mama mdogo sikukanyaga. Huyo Tuma naye kwambia huyo.
Haukufika. Eh.
Mdogo.
Haukufika.
Sikutaka kufika.
Eh.
Kwa sababu nilikuwa najua nikifika pale ripoti zitaenda kwa mama na inaweza ikaja kutokea option ya kukamatwa mimi naenda kwa mama, na mimi kuishi na mama nilikuwa sitaki.
Eh. Okay.
Na kwa mzee kule shafanya tukio na najua mzee mganga.
Eh.
Kipindi kile wakati nipo na bibi. Na ningeendelea kuishi naye sijui ingekuwaje.
Ehe. Eh.
Unaona bwana?
Eh.
Basi mimi nikaa naishi Makambako pale kama chokora.
Eh. Chokora.
Kama chokora.
Eh.
Sio kama chokora, alikuwa chokora.
Kabisa. Mm.
Nilikuwa chokora ndio.
Mhm.
Unaona bwana?
Eh.
Basi bwana.
Mm.
Pale Makambako tukaishi pale.
Makambako si uko huko Iringa? Ni huko huko Iringa?
Njombe nimetoka sehemu inaitwa Ilembula huko mpaka kufika hapa Makambako.
Eh. Eh.
Ndio umbali wake ni huo, ni parefu.
Ah, ni parefu.
Sana, sana. Ndio maana kutolea jamaa kaambia hebu twende kwanza magetoni nakolalaga. Kwenda kule magetoni ase.
Mm.
Nafika kule watu walikuwa wengi sana.
Mm. Kuna hilo geto.
Kalipa 50. Kumbuka ilikuwa ni 50.
Mm. Chumba.
Kuna jamaa alikuwa analaza wale watoto wanaozurura nje.
Mm. Mm.
Kuna nyumba yao.
Ah, na kama na wahifadhi.
50 50 natoa. Kipindi 50 ni kubwa.
Eh. 50,000.
50 50 shilingi 50.
Ah, shilingi 50. Eh. Mm.
Nalala kule, nalala basi jamaa akatoa 100.
Mm.
Tukalala kule.
Mm.
Alafu kulala kwenye chini natandika maboksi nini.
Mm. Mhm.
Paka kucha.
Mm.
Kukucha asubuhi basi tukaenda sokoni. Kwenda kule sokoni mwenzangu anazunguka meza hadi meza, anamfahamu kule, mara kabeba uchafu akatupe, mara hivi mara hivi. Sasa mimi nikaa nyoka yake na mimi nafuata nyuma.
Mm. Hapa ndo pale ambako mlikuwa mmeenda mpaka mkaingia kwenye wizi, mpaka yule jamaa mwenzio akatumia sijui kutumia uchawi na akaongeza jinsia nyingine.
Hiyo ni Kyela. Hiyo ni Kyela. Baada ya Makambako, Makambako nilifanya tukio.
Eh. Eh.
Unaona?
Mm.
Ile tukio likanifanya mimi nikimbilie wapi?
Mm. Mm.
Kyela. Kule Kyela nishaishi na mangu mdogo ambaye nakwambia nani marehemu baada ya mama yeye.
Mhm.
Nishai kuishi kule.
Yeah.
Na company ya marafiki kule.
Yeah.
Kwa lengo langu mimi nikimbilie kule kwa mama mdogo.
Mm. Mm.
Kwanza kwa mama nilikuwa sitaki kwenda. Mamangu alikuwa anakaa Mbeya, Mwe Mwanjelwa.
Mm. Mm.
Lakini nilienda nikavuka pale, sikuenda kule Makungulu, alikuwa anakaa pale Mwanjelwa Makungulu.
Mm. Mm. Aya, kabla tujafika huko, turudi pale. Mko Makambako, anakutembeza kwenye meza, wewe ni kama nyokaa.
Kama nyoka mazingira yao siyajui.
Eh.
Ambaye usiogope.
Mm.
Basi amebeba uchafu anapewa 100 mara 200.
Eh.
Unaona?
Yeah.
Tukipata hela mida fulani fulani hivi tunaenda Bandaumiza, tunakula karanga, tunaangalia movie. Ndio ile kama maisha ya design.
Design hiyo.
Basi sasa kuna watoto wengi machokora wanajuana, sometimes wanaishi kwa vikundi.
Mm.
Umeona bwana?
Mm. Mm.
Yale maisha nikaenda nayo, yale maisha nikaenda nayo. Sasa baadaye na mimi nikaanza kupata pata company nini, kuna baadhi ya washikaji nilikuwa naelewana nao, natembea nao.
Mm. Mm.
Sasa rafiki yangu kumbe wale watu ambao mimi nimefahamiana nao, kile kikosi cha machokora ambao nimefahamiana nao, yule jamaa wangu kile kikosi haivani nacho.
Mm. Mm. Hawapatani.
Kwa hiyo akaanza kunitenga na mimi taratibu.
Mm. Ah, okay.
Alafu kidogo alikuwa mkubwa mbabe mbabe.
Uh-huh. Mm.
Akaanza kunitenga dogo.
Mm.
Si unaona?
Mm.
Walikuwa wanaita vijanja lao.
Mm.
Dogo vijanja lao.
Mm.
Washaanza kujichanganya na kuja huko watu.
Mm.
Naulize sijui ni nini mambo kibao.
Ng'ambo kibao.
Akipata hela ananibania, sometimes makoko yenyewe sili usiku.
Mm.
Basi wale washikaji wengine wakawa wananipa ramani, naenda nao sehemu fulani, basi wale watu wakawa wananizoea.
Mm. Mm.
Kwenye saluni wale madada wananizoea, mimi wananiita nachota maji nini, wananipa 200.
Mm. Mm.
Kale sijui nini unajua ile.
Mm.
Nikienda sokoni na mimi napita pita mle alipokuwa anapita mshikaji wangu.
Yeah.
Sasa ingine napita kwenye dili zake.
Mm.
Akifika pale anakuta dili imempiga mimi, akija ananizingua, ananigonga mangumi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Haya, nimekosa 50, nikawa natoa 50 nikienda kule nasemwanga sana. Sasa kuna ambao walikuwa wanalala nje.
Mm.
Ukikosa 50 ulali kwenye kile chumba.
Yeah.
Ulali nje.
Okay. Mm.
Ukikosa hela nalala kwenye mamifereji huko makalavati, mvua kipindi yenyeshi.
Mm. Yeah, yeah.
Nipo kuna washikaji wengi nini.
Mm.
Basi ile maisha nikawa naishi nayo, sasa ile maisha yakawa magumu sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sema cha shukuru Mungu.
Mhm.
Usafi ni huluka ya mtu. Nilikuwa na tabia moja.
Yeah.
Nilitoroka na raba yangu moja ilikuwa ni New Balance kipindi kile.
Mm.
Kali.
Mm.
Na suruali yangu moja hivi hivi, suruali yangu moja ilikuwa kama ya kijani hivi, jinsi kama ina kijani wa kuiva.
Yeah.
T-shirt yangu kama yellow.
Yeah.
Jela ilikuwa.
Uh-huh.
Nilikuwa nakaa baada ya siku mbili siku tatu nguo imechafuka.
Eh.
Pale pale Makambako bondeni pale Tazara station ya train.
Eh.
Kwa bondani yake kuna sehemu ya maji yanatokaga katikati, pana chemchem maji yanatoka ya katiki, wanaita magongo.
Okay. Mm.
Napiga dili huku, nikiona nimechafuka nazama kule.
Mm.
Nafua nguo naanika.
Eh.
Nashinda huko mtoni mpaka nguo zitakapokauka nivae.
Utakapokauka. Mm.
Na usio bwana, mpaka nguo zitakapokauka nivae, nafu napanda tena juu.
Mhm. Ufae. Mm.
Kaenda enda nikaona nikaja nikakataga ile suruali kawa kipisi, kawa pensi, maisha yanaendelea kwenda.
Mm. Mm. Mm.
Nikazurura pale. Sasa siku moja hiyo
Mm.
kuna mwenzangu mmoja
Mm.
aliiba toroli.
Mm. Mkokoteni.
Mkokoteni.
Mm.
Na mkokoteni sasa, mkokoteni mkubwa, kwani cha tairi moja vile mkokoteni fulani vya sokoni vile, ni vya mbao.
Ah, nishavijua. Hivi vya chuma.
Sasa kinjeni kwa cha mbao, kipindi ni mbao zimegongelewa mbao mbao mbao, alafu zimeweka gurudumu fulani hivi.
Eh. Eh. Ah.
Gurudumu kama la kwenye wheelbarrow.
Eh, nishaelewa, nishaelewa. Eh, eh.
Jamaa ndo alikuwa anabebea mizigo, apata dili zake, anabebea bebea ndizi nini, huyo jamaa anasogezea.
Eh, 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 eh.
Sasa kuna jamaa kaiba
Mm.
ile mkokoteni.
Mm.
Alivyoniona mimi akamwambia, chukua mkokoteni.
Mm.
Kafiche mbali, afu ukishaficha tukiuza tunagawana hela.
Yeah. Mhm.
Bana mimi nachukua mkokoteni, kumbe mimi mkokoteni naonekana nao bwana, watu wanaona nao.
Mm.
Mimi sijui kila kile.
Mm.
Nimeenda nao, nilikimbia nao mbali mpaka pembezoni mwa mji.
Mm.
Mbali kana ndio naacha Makambako kama naenda Mbeya.
Mm.
Ule woga woga.
Mm.
Nenda nao mbali.
Mm.
Nikaenda kuficha kwenye mianzi fulani, nilikuwa imefunga funga mianzi mingi, nikaenda nikauficha huko.
Mm.
Alafu mimi nikaanza kurudi tena huko juu mjini.
Mm.
Nikarudi hadi huko.
Aha.
Kurudi huku juu, yule jamaa amebananishwa.
Mm.
Moja kwa moja akasingizia, bwana mimi sijaiba, aliiba ni yule dogo.
Mm. Ah, okay.
Mimi ambaye ni mimi.
Yeah.
Bwana. Na alafu jamaa mwenyewe aliyeiba, kumbe yule mkokoteni alimuibia ni mwendeshaji mkokoteni, na yule jamaa ambaye alikuwa tunaenda kulala kwao, alikuwa anatulaza kwa 50 50.
Mm. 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 Ah.
Umeona bwana?
Eh. Mhm.
Alafu ni mkubwa, mbabe.
Mm.
Yule jamaa alininyosha yule.
Mm.
Alinipiga.
Mm.
Tuenda kuonyesha mkokoteni, kama baba mimi mkokoteni sijaiba, mimi nimepewa na mjamaa wangu fulani. Kaambia ngaufiche jamaa kunielewa.
Mm.
Alinipiga yule jamaa, watu wakatetea nini.
Mm. Mm.
Kaenda mpaka kule nilikoficha mkokoteni.
Mhm.
Tukashuka kama mkokoteni uko sehemu fulani.
Mm.
Tukaenda hadi huko bwana.
Mhm.
Kufika kule
Mm.
piga
Piga sana.
sana sana.
Eh.
Tena alinichukua akanipelekea kule tunakolalaga kule kwake kule anakotuhifadhi kule.
Mm. Kwa 50 50.
Alinipiga yule jamaa kiasi kwamba
Eh. Eh.
mpaka majirani wote walijaa sana, akisema utamuua mtoto wa watu.
Eh.
Nililia sana.
Mm.
Ile kitu mimi inaniumaga, yule jamaa alimwekaga kinyongo, sema ni miaka ya zamani nimemsahau.
Mm.
Yule jamaa yule alinipiga unajua.
Mm. Mm.
Basi bana.
Mm.
Alinipiga yule jamaa, alinipiga sana.
Mm. Mm.
Baadaye ila nitetee akaita na washikaji wale machokora wenzangu wale.
Mm. Eh. Mhm.
Akasemaje?
Mm.
Udogo ili nimwachie mimi kila siku nampa kazi moja, najua hawezi kulipa nini mkokoteni.
Mm. Eh.
Nataka kila siku awe ananinywesha chai asubuhi.
Mm. Eh.
Kipindi hiyo chai, yani chai ilikuwa chai ni 50, kikombe kilikuwa 50, kikombe cha chai ni 50.
Yaani unamnunulia chai. Eh. Eh. Mm.
Kulikuwa na mandazi 50 na mandazi ya yani chai kikombe 50.
Mm.
Andazi moja 50. Kwa hiyo anaambia mtafutie 200 kila siku asubuhi. Yaani apata kikombe cha chai na mandazi haya.
Mm. Matatu.
Ndo kazi alionipa.
Okay.
Na kuniambia mwisho lini.
Mm. Mm.
Yule jamaa alininyanyasa yule.
Mm.
Basi asubuhi ile naamka, nikiamka asubuhi maisha yalikuwa ni magumu.
Mm. Mhm.
Hata kule kwake nimekuwa siendi kulala.
Eh.
Nalala zangu kwa mtaani.
Mm.
Nikiamka la asubuhi asubuhi alfajiri alfajiri.
Eh.
Naenda kule sokoni kupiga dili nini, kubeba mizigo ya kina mama nini, saa nyingine dili washikaji kule wajanja wakali wengi.
Eh.
Unakuta nabeba zile dili, wabeba baba na kunyang'anya nini.
Eh.
Mimi nakosa ile jamaa ile mida mida ikifika saa 2 nitakiwa nimtafutie chai, 200 ya chai.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nampa, kuna wakati mwingine njaa inaniuma.
Mm.
Kuta nimepata 200 na ila nikimwona yule kule naanza kumkimbia, namkimbia nini.
Mm. Namkimbia. Mm.
Basi akinikuta ananigonga ngumi kama kawaida.
Mm.
Basi mimi nikawa nafanya hivyo, namtafutia nampa. Namtafutia ile nampa, basi ile maisha kawa ni magumu sana kwangu.
Yeah.
Sikumpa hela kama siku tatu hivi nakumbuka.
Yeah.
Basi kila nikipita hivi mtaani mle sokoni nikizurura, nasikia na wenzangu kwamba hey, fulani akutafuta, akikupata namjua atakuua.
Mm. Mm. Mm.
Basi nakosa amani.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Zunguka zunguka sokoni nikakutana naye.
Mm.
Alinigonga. Unajua? Yaani simu yake kwa ananipiga.
Mm.
Hasa dakika ya mwisho kama mimi nitakupa.
Yeah.
Nakupa basi nipiga piga nikatulia. Sasa kuna rafiki yangu, kuna madogo fulani kila siku asubuhi naona kukicha saa 12 wanazunguka kwenye maduka jumla, maduka na okota magalabu haya mabagi maganda ya sigara yale.
Yeah. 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 Yeah.
Pakiti za sigara zilizoisha.
Yeah.
Unakuta anajaza anajaza.
Mm.
Sasa mimi nikaanza, kuna rafiki yangu mmoja akaniambia wewe unadaiwa na fulani.
Mm.
Oh, shauri yako atakuja kuue yule. Hizi kazi za kwenda kuvizia masokoni mle.
Mm.
Ukikosa mzigo ndo kama hivyo anakuumiza.
Mm.
Tafuta, chukua hizi galaboza hizi za sigara kama tunavyochukua sisi.
Mm.
Kuna mahali tunaenda moja ni shilingi ngapi?
Kuuza.
Moja ni shilingi 10, matano 50.
Na okay.
Kwa hiyo ukiwa na 10 20, ukiwa na 10 ni shilingi 100.
20. Mm. Yeah.
Ukiwa na 20 200.
Okay.
Bado ile kazi ilikuwa ngumu.
Mm.
Na yule jamaa kila siku anataka 200.
Mm.
Basi ila asubuhi hivyo mimi nikaamka alfajiri sana, saa nyingine saa 11 ili niwahi kuokota yale ilikuwa ni dili.
Mm. Okay.
Ukichelewa unakuta wenzako wameshaokota okota.
Mm.
Na sasa wakishaokota yale.
Mm.
Basi mimi nikawa naokota naokota, siku nimeokota nilipata kama matano sijui.
Mm.
Kaondoka.
Mm.
Sasa shilingi 10 ni ngumu. Shilingi 10 zilikuwa bado zipo, shilingi 20 hizi hela.
Yeah.
Lakini sasa sio dili, ili upate chochote kitu at least uokote matano hata 10.
Mm. Mm.
Sasa nakwenda kuuza, kwa naenda kuuza kwa jamaa mmoja anauza bangi.
Okay.
Unaona bwana?
Mm.
Naokota tunaenda kule kwa jamaa anauza bangi. Sasa saa nyingine unakuta umepata 100 matano, saa nyingine hujapata hata, umepata 350, saa nyingine hujapata hata kupata.
Mm.
Unajua?
Mm.
Yule jamaa naishi kwa shida, yule jamaa namkimbia kimbia. Basi kafika kipindi nachukua mzigo wangu naenda kule kuuza. Naendelea kufahamiana na watu. Nikiuza kule, labda kama nimepata siku sijapata mengi, sijapata hela kumlipa yule jamaa.
Mm.
Nikienda kwa yule jamaa anashinda hapo hapo.
Okay.
Wanauza bangi. Ilikuwa ni nyumba moja hivi.
Mm.
Wanapika ugali wanakula, sometimes nakula nao pale nini msana.
Mm.
Naambia mimi hela yangu nimeletea garabuzi.
Mm.
Msinipe hela, mimi tutakula ugali.
Yeah.
Nyewe wanakula.
Yeah.
Kuna watoto pale wanavuta vuta bangi nini nini, na mimi siku hiyo wakanitembezea mimi nikachukua.
Mm.
Kavuta na mimi siku hiyo. Si wala kumfanya chochote.
Yeah.
Sikusikia mabadiliko yo.
Yote.
Kaondoka zangu kaendelea na maisha. Kutafuta kutafuta, jamaa bado endelea kumkimbia kimbia.
Yeah.
Vile kipindi kasi sijampa muda mrefu na mkwepa kwepa tuonane.
Yeah. Yeah.
Basi
Mhm.
kuna siku tena nikarudi makota, ndo kadili zangu makota zile garaboza bwana.
Mm.
Nikaenda nikauza.
Mm.
Kuuza siku hiyo nikachukua na mimi tena yeye wanavuta vuta bangi kanitembezwa na mimi nikavuta. Kwa bado mdogo.
Yeah.
Na mimi nikagonga kile kitu.
Mm.
Kuvuta bwana ile kitu. Nilikuwa na njaa, nilichoka siku ile.
Mm.
Kila nikitembea hivi najisikia kizunguzungu, sio kizunguzungu.
Mm.
Usingizi sio usingizi.
Mm.
Nikaondoka nikatembea nikaenda kulala kwenye nyumba moja hivi kibarazani. Ni kibaraza cha watu kwa nyumba.
Mm.
Basi watoto wale kwenye nyumba kana nzodoa zodoa nipiga piga.
Yeah.
Naambia niacheni bwana. Oi, kuna mmoja alikuwa mkubwa kanzidi. Mbona limevuta bangi litoto sio bure. Basi ile kauli ilikuwa inafanya nijisikia vibaya naonewa nini.
Mm.
Kukimbia visiwezi, yani bangi imenichosha, unajua?
Mm.
Nilikuwa mdogo.
Mm.
Basi nikaondoka na usingizi wangu nikalala, nikaondoka pale nikaenda nikalala sehemu nyingine kwenye nyumba ya watu pembeni zenu najificha.
Mm.
Nimechoka, nikalala usingizi mzito, kuja kuzinduka hivi.
Mm.
Hiyo bangi imeshaisha.
Mm.
Mpata nguvu nguvu. Mida mchana hivi, ilikuwa majira kama saa 9 nakumbuka.
Mm.
Nikapanda sokoni, kupanda kule sokoni kila anayeniona ni fulani amekupania. Akikukamata.
Yeah.
Basi anakosesha amani na njaa kufa mtu.
Yeah. Uh-huh.
Da, nilichokifanya nikaondoka zangu pale, nikaenda zangu sehemu moja mizani Makambako pale magari yanapopima uzito.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kana kama unatoka mji wa Makambako nakuja kama unapanda unakuja Iringa unakuja Dar es Salaam, ndio mizani ilipo.
Mm. Mhm.
Ile mizani ipo sehemu yenye kimuinuko, kikaa pale unaona ule mji kule chini.
Mm.
Basi akawa nimekaa pale nawaza mambo mengi naangalia ule mji.
Mm.
Nawaza nitaishije.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Basi yale magari yakawa yanapita na njaa. Yakisimama pale kilo, nikawa nasogea naomba hela, naomba hela kidogo shilingi ngapi? Basi hivyo narushiwa kimtindo.
Mm.
Kakaa kaa pale kaa nawaza, nasema hivi nishaingiwa na uoga maana huko mkoa umekuwa mkubwa.
Mm.
Nikasema usinitanie.
Mm.
Ikaja gari moja hivi, ilikuwa ni tako ile nakumbuka.
Mm.
Nikaingia pale kupima, nenda Rukwa.
Mm.
Sumbawanga.
Mm.
Si lazima ipite Mbeya.
Yeah.
Akili kanijia ikasema, hivi huyu jamaa sataniua, kwa nini sitoroke hapa Makambako?
Mm.
Ile gari inapima tu, ipo mzani inapima, na mimi nikazungukia mezani pale pale nikaingia ndani ya gari.
Gari aina gani?
Basi takwa, takwa mida.
Ah, ni basi.
Sasa ile mida ni ya saa 11 ilikuwa sasa.
Okay. Mm. Mm.
Jioni, nenda saa 12.
Mm.
Nikaingia nikapanda ile gari.
Mm.
Kupanda ile gari na njaa kufa mtu. Sasa Mungu achene tu Mungu.
Mm.
Nikaenda nikakaa siti ya blaza moja hivi, alikuwa na mkate amekula kidogo ameacha silesi.
Mm.
Nikamwambia bro, na njaa sana, naomba silesi kidogo.
Mm.
Akaniambia chukua tu zote nimeshiba mimi.
Mm.
Nikachukua, alikuwa amebakiza bakiza na juisi pale, nikaanza kula ile silesi na juisi. Gari kamaliza kupima pale kaamsha.
Mm.
Sasa yule conductor akawa anapita na kagua kagua tiketi akaniona.
Mm.
Akaniambia dogo umeingiaje humu ndani?
Yeah.
Unaona?
Mm.
Sema kilichokuwa kinabeba kama nilivyokuwa nakwambia, nilikuwa nashuka naoga kidogo, nguo ni zile zile lakini za kawaida lakini ni safi.
Yeah.
Nilikuwa na ile imechafuka kawaida.
Okay. Mm. Mm.
Da, nikaogopa.
Mm.
Sasa jamaa ananishusha nini? Dogo vipi? Nikamwambia safi. Unaenda wapi dogo? Na Mungu alikuwa mkubwa kunisumbua sana. Nikamwambia bro, naenda wapi? Naenda zangu Mbeya. Nauli iko wapi? Nikamwambia mimi sina nauli bro, nimepoteza. Nataka nenda zangu Mbeya. Kuna hoji mambo mengi.
Mm.
Aliyosema nyinyi ndio watoto mnatorokaga kwenu, shauri yako.
Mm.
Akaniacha.
Mhm.
Basi chombo kaendelea safari safari. Ngapumua nikasema da, yani sikuamini kweli.
Mhm.
Yaani nilisafiri bure bure sikusumbuliwa kwenye basi.
Yeah. Mm.
Hao tembea tembea by saa 2 usiku.
Mm.
Nifika pale Mbeya Mwanjelwa.
Okay.
Nikashuka Mwanjelwa. Kushuka pale Mwanjelwa nikatathmini.
Mm.
Nikawaza.
Mm.
Nikaona kwa mama ni kule juu, naenda kwa mama. Nafsi yangu inakataa.
Mhm.
Wewe sipende kule kuishi na mama. Sasa mimi kwa mama siendi.
Mm.
Kwa mama?
Uendi. Mm. Mhm.
Basi bwana.
Mm.
Nikatulia pale.
Mm.
Kaa pale pale stendi Mwanjelwa.
Mm.
Nimetulia zangu pale. Sijui ni akili gani rafiki yangu kanituma.
Mm.
Nikaenda polisi.
Polisi. Eh.
Kwenda polisi kule.
Mm.
Mbeya kipindi hicho kuna sifa kuchunwa chunwa ngozi.
Eh.
Watu kuchunwa chunwa
Ngozi. Mm.
Sasa mimi kipindi kile ndio uoga ukaniingia, nikaona naogopa kweli.
Mm. Mhm.
Ambao ukisikia kuchunwa ngozi ndio leo.
Mm. Ndio. Mhm.
Nikawaza nikawaza nikawaza, nikaenda polisi kituo kidogo pale Mwanjelwa.
Mm.
Kaingia pale. Mamangu anakaa Makunguru, lakini sijataka kukanyaga kule Mwanjelwa ile Makunguru kule juu.
Okay. Yeah.
Sitaka kukanyaga kule.
Mm.
Nikaenda pale polisi.
Mm.
Kaingia pale polisi. Hodi, nikafika pale counter pale mapokezi.
Mm.
Karibu, vipi dogo?
Mm.
Safi, shikamoni, marhaba.
Mm.
Nikamwambia samahani, mimi na shida.
Mm.
Mpaka dakika nishakuwa mtukutu sasa, changamoto ujanja nao.
Yeah.
Na shida gani? Nikaanza kuwadanganya.
Mm.
Nikamwambia mimi nimetokea Dar es Salaam.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Nimetoka zangu Dar es Salaam.
Mm.
Nilikuja hapa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kumtafuta shangazi yangu ili nije kutoa taarifa za nini?
Yeah. Mm.
Za msiba, nije kumwambia shangazi yangu taarifa za msiba.
Mm.
Babangu mkubwa amefariki.
Amefariki. Mm.
Sasa mimi nimefika alipokuwa anakaa, nimeona afanya nini?
Mm.
Amehama.
Mhm.
Unaona bwana?
Mm.
Na hapa sina nauli, sina chochote.
Mm. Mm.
Lakini ina mangu, yaani nimenyang'anywa nauli. Mwambie nimefika hapa, nimefika amehama.
Mm.
Nimenyang'anywa, sina nauli, sina chochote.
Mm.
Umeona? Lakini na shangazi yangu mwingine wapi?
Mm.
Kyela.
Okay.
Lengo langu mimi nilifike hapa nimpe taarifa shangazi yangu huyo hapa Mbeya, kipindi hicho unajua simu hamna.
Mm.
Baada hapo nenda zangu wapi?
Kyela.
Kyela. Nafika hapo Mwanjelwa ameniibia, na kipindi hicho Mwanjelwa wizi upo mwingi umeshamili kweli.
Mm. Mhm.
Wameninyang'anya.
Mm.
Yaani kama Mungu akunioji maswali mengi. Ah, kweli dogo? Nikamwambia ndio. Akaniambia da. Kwa hiyo msaada wako rudi Dar es Salaam au uende Mbeya, nani uende Kyela. Nikamwambia mimi hapa ningependa niende kwanza Kyela kwa mama mdogo, nikamwambia, akaniambia hamna shida.
Mm. Mm.
Lala hapa.
Mm.
Nikalala pale, japokuwa nilala njaa, njaa iliniuma sana. Nikalaza kwenye kochi pembeni, nilikuwa nalala makochi ya miti.
Mm. Mm.
Nikalala pale hadi asubuhi.
Mhm.
Asubuhi nilipoamka pale, akaniamsha akaniambia twende tukakupakize gari.
Mm. Eh.
Akanipakiza gari kwenye coaster moja ilikuwa inaitwa Stranger.
Mm.
Akamwambia Stranger mpeleke mpaka Kyela huyo.
Mm.
Ilikuwa ni DCM.
Mm.
Ole wako asifike. Hamna shida afande, nikapanda gari.
Yeah.
Ah, nikapumua.
Yeah.
Sasa pale Kyela
Mm.
hesabu zangu hebu nienda kwa nani, kwa mama mdogo.
Mm. Yupo kweli?
Mama mdogo yupo kweli kule.
Mm.
Nikapanda ile gari ndende
Mm.
mpaka Kyela.
Mm.
Kufika Kyela kule, ile nafika tu mimi kule si mwenyeji na kufahamu nini.
Mm. Yeah.
Gari imefika mida ya jioni ile saa 11 nini.
Yeah.
Kabila kabla hajaruka tukutu tukutu mimi nikarukia dirishani. Ah, yule konda alinitukana.
Yeah.
Eh, unaomba msaada afu ushukie mlangoni, tabia gani? Mimi nikakimbia, kachana naye.
Yeah.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.